Na hii barabara tumepita tu saa hii. Mtu amengojea mvua manini? Hii ni barabara tumepita tu saa hii. Alikuwa anangojea mvua manini? Mtoto wangu alikosea nini mtu? Sasa nitafuta mimi.
We sasa mnataka aje?
Sasa nitafuta mimi.
Najua hapa ni watu wakubwa.
Mungu bwana.
Hebu songa nyuma.
Engurizo.
Songeni nyuma.
Isa.
Songe nyuma.
Isa Mungu wangu. Isa Mungu.
Songe nyuma, tuwapee space.
Sawa sawa sawa.
Tusonge nyuma. Tusonge nyuma usi. We, si hata tupee mama yake nafasi, tulikuwa hapa mapema. Tusonge nyuma. Ama mzee tusonge hivi nyuma ndio wakubali tusonge nyuma. Tusonge nyuma, songa hivi nyuma upeane nafasi. Ama songa pasi huko. Tuingie huko uone. Sasa kama tusonge nyuma, tusonge nyuma. Sasa kama mtaki kusonga, tuingie huko ndani.
Mimi nitaongea nini? Nitaambia nini watu?
Habari zenu? Mimi naitwa Nguruna. Nimeshangaa sana, nimesikia nilikuwa around area hii kuona mtoto amepelekwa na maji. Na nimekuwa nikiongea mambo ya drainage ya system ya hapa Kiratina, na nataka kuhakikisha wananchi wa hapa, mimi nitatembea na nyinyi mpaka dakika ya mwisho. Nitasimama na huyu mama kwa sababu ya huyu mtoto mpaka apumzishwe. Na kama sawa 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 sawa, hii maji wale ambao wanahusika, hii maji directiwe iende mahali inatakiwa, sio katikati ya nyumba za watu. Sawa sawa. Na tunataka kuambia wenyewe, maisha ya mtoto sio ya mnyama, maisha ya mtoto sio ya ng'ombe. Huyu ni mtoto amezaliwa. Huyu mzazi ako na uchungu, huyu mzazi ako na uchungu. Kwa hivyo tuko pamoja na nyinyi, nitatembea na nyinyi, na mama tutakushikilia, Nguruna tutakushikilia, na tunaomba polisi mahali wako waharakishe wakuja haraka ili huyu mtoto ashughulikiwe.
Piga simu saa 7:30, saa hii ni saa 10, hawajakuja kututolea mtoto wetu kwa mtaro. Si mara moja huyu mtoto ameanguka kwa mtaro. Wakuje watutolee mtoto wetu kwa mtaro.
Okay, kwa majina naitwa Mariam Wagoi Gekudi, lakini najulikana Full Blood kutoka Lanet Umoja Ward.
Na tumekuja hapa Kiratina, tulikuwa huku last week na tukafanya maandamano, tukasema polisi wetu watutafutie mtoto wetu, lakini mtoto amepatikana siku ya leo akiwa maiti, na inaonekana vile inaonekana huyu mtoto ni kama kurushwa amerushwa. Hatujui haswa ni nini, lakini tunakemea wale wanaibia wamama watoto washindwe katika jina la Yesu, kwa sababu mama amebeba mtoto miezi 9, alafu huyo mtoto auliwe. Tunakemea katika jina la Yesu. Sasa tumegojea mtoto akuje atolewe ili apelekwe awekwe penye anastahili. Naambia familia pole sana, na tunajua hakuna kifo ingine itapatikana ya mtoto hapa Kiratina.
Kwa majina naitwa Agre Eshiunwa. Huyu ni beshte yangu tena ndugu yangu kando, si ni watu wa Western. Huyu amepata mtoto mwendo wa saa 7:30. Tulikuwa tumeenda kazi ingine repair kidogo, tukaachana na yeye. Mimi nikaingia kwa nyumba, tukaachana na yeye akapanda juu kwake kwao. Akanipigia simu akaniambia amepata mtoto hapa, na akaanza kuitana watu. Mtoto alikuwa ameona maji inapita na anaona kitu kama mtoto. Akaguza hivi na kijiti, akaona ni mtoto, akaanza kuitana watu. Hivyo ndo vile iko. Na yeye kwa majina anaitwa Kuka, kwa majina yake Kush. Ilikuwa mwendo wa saa 7:30. Tulikuwa tumeachana naye saa 6 na around na 40 hapo. Kama mvua ilikuwa inaanza anza hivi. Kama mvua kalikuwa kanaanza anza hivi.
Okay, kwa majina naitwa Mwangi ama Mwangi Orediwani. Niko hapa mtaa ya Kiratina Nakuru. Tumehuzunika sana leo, kuna mtoto tumekuwa tukitafuta kwa muda wa wiki 3 na leo ameweza kupatikana kwa drainage na amepatikana akiwa ameaga. Hiyo kitu imetuuma sana. Kitu ya kwanza tunalilia serikali yetu ya kaunti ituondolee kwanza hii drainage yenye imetuletea hapa Kiratina, sababu hii drainage imekuwa shida kubwa sana kwetu. Kuna wanyama wamekuwa wakiokotwa kwa drainage, watoto wamekuwa wakiokotwa, warevi wameumia sana kwa hiyo drainage. So kitu ya kwanza yenye tunaomba hii serikali kama inaweza kabisa itoe hii drainage hapa na iweze kuirudisha mahali penye inafaa kupitia. Kitu ya pili, hii ni ripoti kwa MCA wetu hapa Menengai Ward. Hii mitaro sasa imekaa kwa muda wa kama miaka 2 kama haijang'arishwa, muda wa miaka 3 kama haijang'arishwa. Tunaomba kama inawezekana haraka iwezekanavyo hii mitaro tukuje tung'arishiwe, sababu sasa imekuwa tisho kwa watoto wetu. Kiratina ni estate, na kitu ya kwanza tumekataa hii mitaro hapa, na kama hamtakuja kuitoa tutaanza kufunika kila mtu kulingana na mahali anaishi. So tunaomba tung'arishiwe hii mitaro haraka iwezekanavyo, na tumempea siku chache sana, siku kama 3. Hii mitaro isipong'arishwa by Wednesday, tunatokea Kiratina yote na tutaandamana, sababu hatutakubali tena kupoteza watoto wetu hapa. Hiyo tumekataa kabisa. Watu wetu mtatokea tuandamane, tutatokea. Hiyo ripoti tunaomba ifikie MCA wa Jeff, eh? Tutaandamana by Wednesday kama hii mitaro haitang'arishwa. Haya, asanti.
Moses King'ori Kiboi, mimi ni kiongozi katika Menengai Ward, na ni huzuni kubwa sana kupoteza mtoto mdogo kama huyu, mtoto ambaye alipotea about 2 weeks ago na amekuwa akitafutwa na Kiratina mpaka watu wakaandamana kwa sababu ya huyu mtoto. Number one, ukipata mitaro ambayo hata ukiangalia huo mtaro ambao uko hapo saa hizi ni mtaro ambao siltation imepata silt kabisa, imefunikika hiyo mtaro imefunikika, maji haiendi. Kwa hivyo maintenance ya hiyo mitaro iko mbaya kabisa. Na ukiangalia pia hata security pahali ambapo huo mtoto alipotelea, it is very tricky ku understand vile huo mtoto amepotea. Mtoto sio njugu, mtoto sio dengu, mtoto sio umbwa. Huo ni mtoto, huo ni mwanadamu ambaye ako na future yake. Na kwa sababu ya hayo maneno, mimi ninaunga mkono ya kusema ya kwamba if at all itabidi watu waandamane, if at all itabidi watu waandamane ili wasikizwe, Then hata mimi ninaunga huo mkono, watu waandamane ili wasikizwe. Na mimi ninasema namna hii, wale ambao wako in charge, na sitaki hii mambo sio ya siasa tu, lakini tufanyiwe kazi. Kama ni hii mitaro, kama ni design ya hii mitaro ikuishwe deep na ipelekwe some other places where pahali ukiangalia hapa hivi yoyote hii umesema, ukiangalia kutoka hapa hivi, hii ni barabara, hao watoto wote wanachezea hapa, na hii mtoto, hii ni highway. Yaani unaangalia, sisi mumesema twende highway, mnasema twende highway. Kama ni kwenda highway, si tunaenda sisi wote. Na mimi ninasema hivi, kama ni kuongoza hiyo maandamano ya hapa Kiratina ili tusikizwe, then hata mimi nitaungana na wananchi ili tukaweza kuandamana, si ni kweli? Kwa hivyo mimi nataka nimpatie pia kiongozi mwenzangu.
Tumerudi kwa scene. Hii ndio mtaro ambayo inasemekana mtoto amepatikana. Hawa ni DCIs wamefika tayari, wameanza uchunguzi. Mtoto angali bado yuko kwenye mtaro, hivi punde ataweza kutolewa. Ya, maaskari wameweza kufika, wamekuja kurescue mtoto. Yule ndio kijana ambaye aliweza kuhudhuria tukio hili. Hivi sasa anachukuliwa statement.
Hebu turudi nyuma kidogo. Wewe turudi kidogo nyuma.
Hivi sasa ni kwamba wanajitayarisha, hawa ambao unaona wanavaa gloves wanataka kuingia pale ndani na kuweza kumtoa yule mtoto. Kumbuka mtoto huyu ni mchanga sana, ni mtoto wa mwaka moja, alipotea hapa Kiratina kama 2 weeks ago.
Tulikuwa tumefanya habari hiyo. Ukirudi pale kwa channel yetu utaweza kuona habari hiyo. Kwa tumeandika mtoto ambaye amepotea katika eneo la Kiratina area ya Nakuru Town East.
Kwa majina naitwa Bernard.
Ndio.
Ndio kuna mtoto tulikuwa tunatafuta karibu wiki 2 sasa.
Ndio.
Ndio sasa ndio tumempata leo kama ako kwa maji ya mvua yenye ilikuwa imenyesha leo.
Ndio. Na wewe ni nani kwa mtoto?
Mimi ni baba ya mtoto.
Ehe. Umempata wapi?
Nimempata kwa sehemu ya Tafura kwa mtaro.
Ehe. Ndio. Leo saa ngapi?
Leo amenipigia simu leo saa 8.
Ehe. Sawa, pole sana. Na unaelekea wapi?
Ndio tunaelekea sehemu ya moja saa hizi.
Ndio. Ndio yule sister mkubwa, sijui kama ako na nguvu.
Kwa majina naitwa Veronica Mahata.
Ndio. Unaelekea wapi? Nini imefanyika? Endelea, endelea, jikaze.
Mimi hata nimekuja hii ni wiki ya pili, naishi Nairobi, mahali kunaitwa Ngong.
Ndio.
Nilipikiwa simu nikaambiwa hatuna mtoto.
Ndio, ehe.
Ikabidi mama yangu anipikie simu aniambie ndio na watu wanasema hawana mtoto, kwa nini? Sasa mimi nikaamua kuchukua jukumu yenye mama alikuwa ameniambia, nikakuja.
Na leo mmempata?
Sasa tumefuatilia hata jana usiku kuamkia leo. Tulikuwa kwa barabara kutoka saa 5 mpaka saa 10. Hii barabara tu tukitafuta mtoto, tukitafuta tu mtoto, tukitafuta mtoto.
Leo mmempata wapi?
Leo tumempata kwa mtaro akiwa amehangi. Huyo mtoto ananuka, hata akai mtoto, anakaa kitu ingine kama yenye haijielewi. Mimi naomba serikali tusaidie. Kama hivyo ndio mtu anaweza fanyia mtu wa mwingine hiyo maisha, hapana, tutaelewana. Ai Mungu wangu tusaidie. Tunaomba serikali. Mtoto wa sister yangu. Oh, mtoto Isaac Francis.
Anaitwa nani? Ako na miaka ngapi?
Mwaka 1 na miezi 2.
Poa poa.